Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwenye sheria moja hatutakiwi kuwe na mambo ya namna hiyo, hakutakiwi kuwe na tofauti. Tunatakiwa kuwe na usawa. Na hizi tofauti za viwango vya riba nafikiri kwenye sheria moja itakuwa inaleta kidogo mkanganyiko. Kwa hiyo hizi zitaenda kuianishwa ili kuwe na riba inayofanana across the board. Ndugu zangu, ni kwa kifupi hayo ndio mtaenda kuyajadili. Ni kanuni mbili lakini muhimu sana kwenye uendeshaji wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Na ni matumaini yangu kwamba mtatumia mkutano huu vizuri ili kupata hayo maoni. Na kama nilivyosema, lengo letu ni kuhakikisha tunatembea pamoja ili twende mbali. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwaomba muwe huru. Muwe huru. Najua kwenye mikutano ya namna hiyo wakati mwingine kuna kunyoshiana vidole, lakini kama kweli tunakubaliana tunachoenda kukiandaa ni cha kwetu sote, na imani hakutakuwa na kunyoshiana vidole. Hapa tunaweka mambo sawa. Na pia ni imani yangu kwamba wale ambao tunatoka kwenye vyombo vya serikali tutayachukua hayo maoni na kuyafanyia kazi, na hilo litafanyika vizuri kabla ya kuwasilishwa kwa waziri mwenye dhamana ili azipitishe hizo kanuni. Naomba nisitumie muda wenu mwingi, nadhani nimeongea mengi, lakini huwa ni faraja napokutana na wadau wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji kama nilivyosema, kwa sababu kuna mambo pia yananikera na ningependa tunavyoenda pamoja hizo kero ziwe zimeondoka, na inawezekana tukishirikiana. Kwa hiyo naendelea kusisitiza ushirikiano ili kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinaboreshwa. Mtoe maoni yenu ya kina ambayo yatawezesha kuboresha hizi kanuni, na kama nilivyosema ni kwa maslahi ya wadau na serikali kwa ujumla, ni kwa manufaa yetu sote. Hatutaki tumwache mtu nyuma katika haya tunayoyafanya, na kama kungekuwa na fursa ya kuazimia, mimi ningewaomba tuazimie kuanzia sasa. Wadau, ningeomba tuazimie kuanzia sasa maeneo yote yenye migogoro, yenye malalamiko tuyafanyie kazi ili twende pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba kutamka kwamba mkutano wenu wa kujadili kanuni mbili zilizotajwa umefunguliwa rasmi. Niwatakie mkutano mwema na wenye mafanikio.
Ambayo unayo we leta. We leta. Msione kwamba yani kama vile unakuwa rebel. No, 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 no. There is no fighting here. We are not fighting. Hoja nzuri zitapokelewa.
Ile neno serikali sikivu sikivu, mtauona usikivu wa serikali, na ndio maana tumeanza na haya. Uongozi umebadilika katika ngazi mbalimbali kama mlivyokuwa mnaona, ni kwa sababu ya mabadiliko hayo kwa ajili ya kuboresha. Nyinyi mtaendelea kuwa private sector hivyo hivyo, na tunataka kuona muwe wengi wengi wengi, ndio uchumi. Kwa hiyo pia tusiishi sana kwa historia nyingine, inawezekana inaumiza, ni ngumu. Angalia mzee wangu pale, mwalimu ana kila akitaka kusema na recall. You live and forget. Kwa hiyo twende mbele, tuangalie mbele sana. Kule ambako kuna mapungufu tuyalete, whether in writing, kwa kuongea. Usipite pite huko ukalalamika tu wakati channels ambazo ziko proper zipo. Ndio hayo uliyosema, unaweza ukamfuata mtu ambaye sio mchumi akakutatulia tatizo la uchumi, utakwama. Huo uchumi una subsections kama alivyosema, kuna maritime economics, kuna shipping economics, kuna development economics, kuna. Kwa hiyo mfuate yule mtu ambaye unahisi kweli huyu ni mchumi wa eneo hili. Kisa utaona wengine wanapita huku wanapita huku, unaumwa mguu unaenda kwa dokta wa kichwa, utakufa. Jamani, mimi niwashukuru.
Kuna tatizo TASAC hapa nasema amendment shipping, nasema shipping nini? The Tanzania Shipping Agency, halafu Shipping Agency Amendment. TASAC by the law of agency sio shipping agent, yani by the law sio shipping agent, kwa sababu wakala wa meli anakuwa appointed na mwenye meli, anakuwa appointed. Akishakuwa appointed ndo pale ana impose obligations kati ya kwamba utanifanyia hiki, utanifanyia hiki, utanifanyia hiki. Sasa TASAC is the agent of the government, ni wa serikali, sio wa mwenye meli. Kwa hiyo mwenye meli hapa anakosa mtu wa kufanya nini, wa kumrepresent. Na mheshimiwa hapa alipotoka anasema kuna kuweka viwango, kama sijakosea amesema viwango vya utendaji kazi, au kwa lugha nyingine naweza kusema key performance nini indicators. Sasa tutawekaje hizo key performance indicator? Kuna sehemu inasema hivi, huyu anayeturegulate hapa anaweza akakataa au anaweza akakubali. Kwenye law of agency, ukishakubali agency hamna cha kukataa, inabidi akwambie unifanyie hivi ili nikupe biashara.
Umeongelea vizuri, ukasema imeweka kabisa kwamba zile zitakazowekwa hapo haziapply kwa TASAC. Ndio maana yake. Ina maana yeye hayuko upande wa wale wanaokuwa regulated. Ndio maana nasema mimi ungeniambia TASAC haina regulator ningekuelewa. Ungesema ambayo sasa hiyo sio forum hii, hapa tunaongelea TASAC na regulated service upande wa business. Yani mimi point yenu naielewa, lakini sasa jinsi mnavyotaka kuipeleka ndio inayoleta changamoto. Yani ni lazima uiongelee TASAC kama regulator na vitu anavyotaka kuviweka, alafu umuongelee TASAC kama mfanyabiashara na utoe mapendekezo yako kuhusiana na TASAC kama mfanyabiashara, kwa sababu yani hata ukizuia, kwa mfano, sisemi labda itakuwa hivyo, hata TASAC ifikie sehemu labda sio mfanyabiashara tena, performance benchmark lazima zitakuwepo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.